Now we should prepare. Please prepare. Vile una prepare to come to town, prepare to go to heaven. Ama u prepare to go to hell. Unajua uko na choice. Na by the way, una prepare kwenda mbinguni ama kwenda pande hiyo ingine. Yeah. Hii inategemea unaongeanga namna gani, unafanya namna gani wakati hatuko church. Una behave namna gani na mwili yako, maana hii mwili tu ndio itaenda kule. Maana ni hekalu la Bwana. Unafanya nini nao? Unakaa wapi? Unalala wapi? Na huku mnalala na nani? These are some of the things za kujiprepare for heaven or so uliza jirani, are you preparing for heaven or for hell? Yeah? Hell ni wengi. Okay, kuna wale wana prepare for hell na si kupenda kwao. Ni pressure. Hata ni nini? Yeah, pressure ya maisha. Mpaka unaona he, kulingana vile nimejiconduct wiki hiyo, I am surely preparing for hell. Nimesema uongo kila siku mara tatu kama dawa. Hey, nimedanganya. Hey, nimetandika mtu. Hey, nimetukanana. Then you say, am I preparing for hell? So Luke 21 from verse 7 itatueleza habari ya preparing for the second coming of Christ. Amen. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Na ni nini ishara ya kuwa mambo hayo iko karibu kutokea? Yesu aliongea habari ya siku za mwisho. Akasema ya kwamba hii hekalu mnaona mrembo hivi ya Solomon, hiyo ni verse 5. Watu kadhaa wa kadhaa walipokuwa wakiongea habari za hekalu jinsi ilivyopambwa kwa mawe mazuri, wakaongea juu ya sadaka za watu. Saa hiyo kulikuwa kumejaa ng'ombe kila mahali, mbuzi zimejaa, kelele ya mifugo ambayo inaenda kutolewa dhabihu, harufu ya nyama choma imejaa Yerusalemu mzima. Maana mahali makuhani wanatoa dhabihu walikuwa wanaweka wanyama hapo wanachomeka. Watu walikuwa wamepanga laini kulingana na vile wamefanya, wengine wamekuja kutubu, wengine kushukuru. Ilikuwa inaonekana very permanent. Lakini Yesu alipoangalia hivi na wanafunzi wake akawaambia, do you know there is a day this one will not happen? Na leo ukienda Jerusalem, harufu ya nyama choma hakuna. Hakunuki nyama choma. Ilikwisha hiyo maneno. Akawaambia na mawe, ile mawe ilikuwa imetengenezwa ya Suleiman. Mawe moja iko na 22 feet kwenda hivi. Hawakujenga na tumawe tudogo tudogo. Walikuwa kimawe kimoja wakiweka kinatoka kona hii mpaka kona ile. Hiyo mawe makubwa imebaki tu the Western Wall. Mahali mnaonanga watu wakipigwa picha wakiombea. Hata rais wa Kenya mlimuona hapo akiomba. Hiyo ni Western Wall ile ilibaki baada ya hekalu kubomolewa kulingana na neno la Yesu. Yesu aliwaambia, mnaona hii mawe vile iko makubwa, mnaona vile iko mrembo, Akawaambia hayo mnayoyatazama na hii sadaka za watu ambao wanatoa wamepanga laini mpaka huko kwa mto. Hizi mang'ombe ambaye hazina mwisho za kuchinja. Haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hiyo ilikuwa very very impossible. Hata leo ukienda kwa Western Wall uangalie mawe moja imetoka hapa mpaka inaenda mpaka kwa kona, hata unashindwa ilibebwaje iletwe hapo. Watu hawangeamini, lakini wanafunzi wake waliamini. Wakamwambia kuna siku hii mawe yote itaanguka chini. Na leo hakuna mawe, leo hakuna hekalu. Pahali palikuwa na Holy of Holies, mahali Isaac alitolewa na Ibrahim, ndio Holy of Holies. Hiyo mawe hata leo ukienda kwa hiyo mawe, wakati tunaenda kutembea Israel, kuna wakati tunaruhusiwa kukaribia hiyo mawe. Hiyo mawe kuna mahali utaona imekatwa, imekatwa kulingana na sanduku la agano. Sanduku la agano liliwekwa hapo, hiyo ndio Holy of Holies. Na pia ndio ilitolewa Isaac, ndiye alikuwa anataka kukatwa kichwa. Malaika akatokea na kondoo hapo tu karibu. Na hiyo kamuti ya kondoo wamekaweka hapo, bado ni kazee, ni kamuti kazee. Hiyo mawe ndio ilikuwa Holy of Holies. Leo ni msikiti wa Kiislamu. Na hiyo ndio inaleta shida sasa. Wayahudi wakiambia Waislamu waondoke, nao Waislamu wanasema hapo ndipo Muhammad alitukia akaenda juu, kwa hivyo ni pao. Hapo ndipo itaanza the third, itaanza the Armageddon War.
Ile vita ya Armageddon itaanzishwa hapo kwa hekalu, Wayahudi wakitaka kuchukua tena hiyo mawe, na watasaidiwa na mpinga Kristo kuichukua, ndio Biblia imeandika. Na kwa hivyo hatimaye siku moja hao wengine wataondolewa na hao Wayahudi wachukue. Sasa wakati walikuwa hapo, wangeambiwa na Yesu, unaona hii itakuwa ya dini nyingine isiyo ya Kikristo, isiyo ya Kiyahudi. Hawangeamini. Lakini Yesu aliwaambia that is what will happen. These things will end. Ndiposa hata leo ukiona kanisa kama hii imejaa watu wamekaa hivyo, usione kama ni permanent forever. Take advantage wakati iko. Mambo ya Mungu haikuangi milele ati inakaa hivi, huwa ina change kulingana na kalenda ya Mungu. Amen. Na kwa hivyo wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo haya yatakuwa lini? Na ni nini ishara ya kuwa mambo hayo iko karibu kutukia? Verse 8. So wakauliza Yesu, tutajuaje hiyo mambo itatukia? Itaonekana ishara gani? Basi akawaambia, maana ilianza kutokea. Hii swali linaulizwa 31 AD, miaka 31 kwenye AD hii tuko. AD ni maneno ya Kilatini ya kusema ya kwamba baada ya Yesu kuzaliwa, na kuna BC. Sasa after Christ ama Anno Domini, yani hii karne ya 31 AD, hapo ndio wanauliza hii swali. Na yule alikuja kuangusha hiyo hekalu, akafungilia hiyo mawe marefu mikanda ikavutwa na mafarasi mpaka yote hekalu ikaanguka chini. Alifanya hivyo 70 AD. So prophecy hii alikuwa anapeana, alianzisha 70 AD mpaka leo, na ni vizuri kuisoma kwa kuelewa ya kwamba hapa ni pa 70 AD palifanyika na hapa patafanyika kabla arudi. Na hii prophecy yote ni kutoka 70 AD mpaka siku ziko hapa mbele hatujafika. Na kwa hivyo akawaambia mambo yote itatendeka ndio wawe tayari. Na umuhimu wangu wa kuambia hii maneno ni na nyinyi you prepare for the second coming. So akasema verse 8, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hawa. Hakuna kitu kimekaa duniani leo kama kitu kinaitwa kudanganyika. Deception. Deception ndio imefanya hatujui mhubiri wa kweli na asiye wa kweli. Deception imefanya hatujui washirika wa kweli na wa uongo. Deception imefanya tuongozwe makanisani na watu ambao sio wa Mungu na hauwezi kujua. Kwa hivyo ilisemekana before Jesus comes back, the major spirit that will rule the world is deception. Deception. Kudanganya watu wewe umeokoka lakini haujaokoka. Kudanganya watu ya kwamba wewe uko na wao lakini hauko na wao. That is what was prophesied by Jesus. Na imefika ama haijafika? Leo ni vigumu sana kujua mtu wa kweli. Hata unaweza kuita mtu wa kweli wa uongo na ukute ni wa kweli. Na kuna mtu unaweza kuita wa kweli, baadaye ugundue ni wa uongo. So akasema ya kwamba deception ndiyo kwanza itakuja duniani, itakuwa very high, itakuwa very high hivi kwamba kuna watu watakuja duniani waseme wao ndio Yesu. Na Kenya tuko na kikundi ya Yesu ama hatuna? Si wako Yesu Kenya. Hiyo roho kwanza ilishuka Western, ndio Yesu wako wengi. Yesu wale wengine wako hapa Kenya, hapa Nairobi. Pande hii ya Eastland Yesu najua watatu pande hii. Hata kuna Yesu mwingine ameoa wanawake wote na ni Yesu. Si mlimuona? Na anakaa kama Yesu na anasema I am about to bring judgment on earth. Nilisemekana hivyo ndivyo itakuwa. Hawa ni wa Kenya na wakule kwingine hamwajui. Na kila nchi iko na Yesu wake na iko na amri zake na anafanya miujiza yake. Hii ni kitu sasa imekuwa duniani. Kila kitu haijafanyika ni kwamba hii watu wa kuvaa suti kama sisi hivi, hatujafika watu wengi wanaitwa Yesu. Wale wanaitwa Yesu ni traditionalists wengi, lakini wamefuatwa na mamia na mamia mamia ya watu. Hata juzi nilikuwa kule, nilikuwa Vihiga na tulienda kuona mahali Yesu alikanyanga. Tuliona sisi mguu yake hivi.
Sasa utajuaje nani aliweka mguu? Na sasa ukikanyaga mawe haiwezi kutengeneza hatua kama hiyo. Na tukaona hiyo hatua na nikaonyeshwa alikanyanga hapa, alafu akaruka pale, tukapanda tena hapo, tukaona mahali aliruka na tukaona na tukaona. Mimi ni nani niseme sio yeye? Na by the way, hapo hiyo hatua ziko, kijana wa kanisa hii amejenga hapo prayer center. Hapo ni mahali pa maombi watu. Nilikuta wanawake na wanaume wamejaa huku wanafunga kula chakula wakiomba. Na huyo ni wa hapa kanisa hii, alitoka hii church. Kwa hivyo kuna kazi nzuri tunafanya hapa, maana amesaidia watu sana kuomba huko. Na tulikuwa na yeye na nikaenda kumumwagia mafuta huko kumbarikia, maana alikuwa anafikiria I will never be able to go there, lakini Mungu alinipeleka mpaka nikafika kwake. Lakini unapanda mpaka unasikia kama moyo itatoka. Hey, ndio uone mahali hizo hatua ziko. So akasema siku hizo za mwisho watu watakuja nanyi verse, na wote watakuwa wanahubiri nini? Majira yamekaribia, yaani mwisho ya dunia imekaribia, na msiwafuate hawa. Kuna watu unatakikana ukatae kufuata, lakini sasa ni ngumu sana kujua ni nani utafuata na ni nani hutafuata kwa sababu ya internet, kwa sababu ya social media. Kuna watu wako kwa social media wanakuambia nitumie jina lako nikuambie maneno yote, na wanakuambia very accurately. Kuna wengine wanakuambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Hata nimeona kuna wengine wanaitwa Harrison Ng'ang'a kama mimi, wanasema ya kwamba tuma maombi yako, nimeona hatari mbele. Mpaka unauliza mtu, sasa wewe ndiye Harrison Ng'ang'a ama ni mimi? Ananiambia ni zote wawili ni Harrison Ng'ang'a. It's very unfortunate. Hii maneno yote imetokea kwa sababu kila mtu ambaye ako hapa duniani ambaye atashika hiyo roho ya udanganyifu atajaribu kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo sasa unakuta watu wale wanafuatwa sana na watu, sio watu wa kweli, ni watu wanatoa madhabihu haieleweki hapa duniani, ni watu wanachinja vitu ambavyo Mungu amekataa zichinjwe hapa duniani, lakini mchana ni wazuri. Na kwa hivyo sasa ni kusema kondoo za Bwana zinaweza kufuata mnyama bila kujua. Biblia inasema mstari wa 9 ya kwamba siku hizo Yesu atatokea wengi, na watu wengi watokee wakisema wao ndio wanajua Bwana, na mambo mengi itokee. Ninyi mtakaposikia habari ya vita na fitina, ile kitu sasa Yesu alisema kitatokea ndio tujue ako karibu kukuja, ni watu kupenda vita. Na nyinyi mnajua hata Kenya inapenda vita. Ni kweli ama si kweli? Kama hii kanisa ukiangalia vioo vimevunjika vioo nyingi sana kwa sababu ya ile ndege ya vita ilipitia hapa siku ya Jamhuri, ilivunja vioo huko. Hata karibu iangushe ceiling. Hiyo ndege ni ya ukulima. Ni ya ukulima bora. Yeah? Ni ya kuangalia mifugo haraka haraka, eh? Ni ya nini? Alituambia mkiona, mkitaka kujua nimekuja, everybody will prepare for. Hata Kenya ina prepare for war na hatujashokoswa. Lakini pesa nyingi lazima tupeleke huko, maana siku za mwisho zimefika. Ni kama wewe uweke mapanga mengi kwa nyumba, ukiulizwa ni ya nini unasema vita inaweza kutokea. So dunia yote imejaa hizo vitu, na ukiangalia Independence Day za dunia nzima wanaonyeshana vitu ya vita, vitu ambaye havijaonekana. Hizo ndizo kiburi ya siku hizi, ya kwamba nchi yote imepata uhuru, lazima waonyeshane vitu ya vita. Na Yesu alisema itatokea kwenye siku za mwisho. Na kwa hivyo sasa kila mtu ananuka vita. Na ndio unaona tunaoana, tunawachana kwa sababu kila mtu ananuka vita. Unaoa mdada ananuka vita, na wewe ni vita, mnapigana. Sasa hakuna amani. Na ndiposa unaona watu wale wanafanya peacemaking. Biblia inasema blessed are the peacemakers, they shall be called what? Sons of God. Kwa hivyo kama unaweza kuweka watu wawili wanapigana amani, wasikizane, wawe na amani, wewe ni mtoto wa Mungu mara moja. Wewe ni mtoto wa Mungu kweli kweli. Alafu akasema jambo la pili ambalo litatokea ni vita na fitina. Vita ya kwanza ya World War ilitokea 1919, ya pili ikatokea 1945, Na ya tatu wanasema itatokea in time from now. Na hii ya tatu ni itaua watu wengi sana, maana watapigana na manuklia. Wamepata mabomu yale ambaye ikilipuka inaenda na nyama za watu, inaenda kila kitu, inafanya mambo. Na sasa ile vita inaendelea sasa kumaliza kuleta mpinga Kristo ni vita ya dini. Dini sasa vita, hata kuna watu wanasema sasa ndio wako kwenye harakati za kuzaana kwa sababu ya ile vita iko mbele ya kidini. Nao Wakristo ndio wako kwenye harakati ya kutozaa. Mimi sijui tutaendaje na sijui itakuwaje. Leo ndio ni kubaya. Na nikusema Yesu yuko hapa karibu kukuja. Akasema fitina. Leo kuwekea watu fitina ni news. Ukitaka usomwe dunia mzima, wekea mtu mkubwa fitina. Weke maneno, weke maneno. Hey, watu wote wanasoma dunia nzima na mwenye kuweka maneno anapata pesa nyingi. Hiyo ndio sasa iko number one. Hata kwa kanisa kama hii, ile kitu kikubwa sasa ni mtu mmoja kuwekea yule mwingine fitina. Mtu mmoja anawekea huyu mwingine fitina. Hiyo roho imekuwa too much, maana Yesu alitabiri itakuja. Na Biblia inasema msitishwe itakapofika, maana hayo hayana budi kutokea kwanza, lakini ule mwisho bado hauji upesi. So hata kama hiyo mambo tumeiona, World War ya kwanza imekuja na ya pili, bado mambo haijakuja upesi. Kisha kwambia taifa litaondoka kupigana na taifa, na hiyo tumeiona kwenye hizo World War zote mbili, nations fighting against nations. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hata hapa Kenya tumewahi kuona tukitishana na Somali, tumewahi kutishana na Uganda, ile hatujatishana naye ni Tanzania. Hiyo yote inathibitisha ya kwamba nation shall rise against nation. Na ukiangalia kule Europa, watu wa Russia wanapigana na taifa zingine, Middle East it is nation against nation. Na hata sisi ni Mungu tu atatusaidia, maana unajua kule ng'ambo missile ikitupwa wana mashine zinaichika. Nairobi sijui kama tunaye ama hatuna. Inaweza kushika missile hapa. Hata nilikuwa nauliza siku nyingine wakati tunatembea huko nje ya nchi, wameweka public address speakers all over the town. Wakiona missile kama iko 100 kilometers inakuja, wanaweka on, zinalia, watu wote wanakimbia kwa bomu shelter, wanajifisha. Nairobi sijaona horn speaker isipokuwa hii ya misikiti. Tuwe tunaomba na msiongeange sana juu ya mataifa yale yako na hizo vitu, kwa sababu nimeona watu kama Houthi wako hapa Yemen. Yemen ni karibu na Kenya, na wanaweza kutupa missile inaenda mpaka Tel Aviv kule Mediterranean Sea. Nairobi wakifinya tu hivi, tunyenyekee, maana tuko na shida. Unajua watu wa dunia wanasema mtu iko na shida akuangi na moyo. If you are poor, you don't have a heart, you can eat anything. Hata ukitukana unasema I think I'm worthy, hivyo wamenitukana. Vizuri tuende hiyo njia, maana missile hatuna njia ya kuzishika, na hizo vitu za kushika missile ni za pesa nyingi sana. Kwa hivyo wale mnasikia wakichokozana ndio wamenunua hizo vitu wanataka kutest. Na sisi tunaingia kwa social media tunaongea kama hawa. Nyinyi ni nani? Hakuna kitu. Please, please, please. Nyenyekeeni, nyenyekeeni wa Kenya, tunyenyekee. Hii vita si ya mikuki tena. Sasa wale ilikuwa ya mikuki, sasa si ya mikuki, ni baya. Bwana asifiwe. Ninapoenda nchi zingine kutembea kama hizo nchi za Middle East, wale wasichana wanatupatia chai kwa hoteli, wale wanasafisha rumu zetu kule tunalala. Tukiongea na wao wanatuambia ni wanajeshi wakubwa. Hata niliuliza kama msichana kamoja, wewe unaweza kupeleka ile ndege inaendaga hivi? Akaniambia that's a little thing. If now I'm called, I'll go and pick it up immediately. Na saa hiyo anakuwekea chai, can I add you some tea? Mpaka nashindwa ni mimi nafaa kumwekea ama ni yeye anafaa kuniwekea. Na hao wasichana ni saizi hii.
Hata hawanifikii kimo changu. Na unasikia akiniambia kwamba hiyo ndege anaweza kuipeleka at a speed of 1950 kilometers per hour. Namwambia wewe, ananiambia yes, and I come back after doing a mission. Sasa hapa Kenya hata jembe hatujui kupigana naye. Mimi nawaambia tuende kanisa zote. Mnaonaje? Yeah, this is our refuge tu. Kwa sababu ikitokea hatujui hata ikitokea gumi peke yake tutaicha. Yeah? Niliona pastor ameenda kushambuliwa na mtu akamtandika karati isiyo ya kawaida. Mpaka pastor aliwashwa amefanya mguu hivi. Sasa nikauliza ndio sisi tunawekanga hii wazee hapa. Maana huwezi kufanya hivi. Kwanza ukiinua mguu hivi itabidi uende hospitali massage ndio irudi. Mungu atusaidie Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mstari wa 11 unasema ya kwamba kutakuwa na matetemeko. Hiyo earthquakes mmezisikia. Hata hapa Kenya kuna siku ilifika. Na huwa tunaombea hii mlima ya Longonot. Kuna wakati inatakanga kupumua. Isipumue katika jina la Yesu. Maana hii ikipumua itabidi turudi Nyeri. Mutarudi Taita, wengine mutarudi. Hii ikisema hawezi kukaa, maana kuna ingine imekohoa huko Ethiopia juzi ikaleta earthquake. Imehamisha watu kilomita 150 square, na kilomita 150 kutoka hapa nimesimama 150 ni karibu na Nakuru town. Na hii kitu iko hapa. Ikisema tu na kwanza hiyo mdomo inaangalia pande hii. Muombe sana, muombe sana, muombe sana Longonot isilete matatizo. Ni kweli ama si kweli? Ile imepumua Ethiopia. Last month imepumua kule Ethiopia, imefunga mpaka ndege hewani. Iko laini moja na Longonot, ziko Rift Valley zote ziko kwenye laini moja. Kwa hivyo hatujui kama hii itaelezwa na ile kohoa. Sasa ikikohoa hapa, hata hizo nyumba unaona tukijidai naye hakuna. Maana hiyo kitu ikiruka pande hii inayeyusha kila kitu. Tumkumbuke Mungu. Kwa hivyo wakati unaomba Mungu juu ya pesa, ninataka baba kununua kaploti, huwa unakumbuka na Mount Longonot. Na kuna mtu aliniambia Mount Kenya zamani 1940, 1849 ililipuka once na ikatetemesha area hiyo yote. Sasa hata hiyo iangaliwe na macho mangapi? Mawili. Hizi ni vitu Mungu amejiwekea ndio aonyeshe watu. Na Kenya kile kinafanya Mungu anyamaze. Upepo anakataa ukuje. Hatusikie ni major thing. Mbona mnafikiria why? Kuna watu wanasema it is because wako Equator. Angalia Equator kwingine imeenda. Kuko na natural disasters. Kile kimefanya Mungu anyamaze Afrika. Watu bado wanamheshimu. Bado wanasema Jesus is my Lord. Lakini kule wanatetemeshwa. Nilienda huko unaambia mtu habari ya Jesus anakuambia, that's an issue of poor people. We here we don't need him. Sasa walikuwa wananiuliza nahitaji Yesu anipe nini? Ni nini atanipa? Brother, sasa hii nikigojeka ambulance itanichukua hapa. Hakuna shamba ninataka. Pesa zote ninapewa, insurance ninapewa. Akaniambia hata chakula naletewa kwa nyumba. Na kweli ukiangalia hivi unaona, na ndio unaona mhubiri akitoka Afrika akienda kule, anarudi unaona amewasha Jesus. Kwa sababu naye kule wanakuuliza, ukiwaambia tuombee chakula, wanakuambia imepimwa vizuri na hata kuna mashini hapo inapima breakfast, inaweka hivi tu. Naandika kila kitu imefika wapi. Kwa hivyo kama ingekuwa na sumu, kula brother. Bwana Yesu asifiwe. Na wale hamujaenda nje ya nchi, ukiona Mungu anakuzuia kuenda, usiforce. Kule si kuzuri. Kule ni opposite ya hapa kabisa. Kule kwenda hapo ucheza cheze ati nini nini. Hapa unapiga mama kofi. Haulizwi, hata Mungu mwenyewe hakuulizi. Kule si kupiga, kuattempt kupiga. Mama apige 9.
9 9 ni kama nitapigwa kofi. Nakuambia ile maneno utaona ni yale kijana ya kanisa hii aliona. Kijana amekuja hapa, nimemuombea. Bwana amesema amemfungulia njia aende ng'ambo. Ameenda ng'ambo London, ameenda pamoja na family yake. Alafu kule sijui wameongea na mkewe, amefikiria ni Kenya. Amemtandika kofi ngapi? Mbili tu. Ah, niambia si kali, ni hivi na hivi. Mama akasema nimetandikwa kofi mbili. Ndugu ananiambia within 6 minutes gari zilikuwa 5 nje. Ya polisi, zimamoto, ya jeshi, zilikuwa 5. Mpaka anauliza mama, mama akamwambia hutaweza kunipiga tena. Na kuambia gari ya mwisho ile ilikuja na ngazi. Ilikuja nyumba yao ile walikuwa naishi, ilijengwa ukuta na about 1 hour. Ukuta ukajengwa na ukamalizwa, ukapigwa nilo na kila kitu ikawekwa, na akagawiwa karumu kake na choo na kitchen. Akaambiwa the day you will cross here, you will be liable to be jailed from 7 years to 30 years in jail. Mama na watoto wanapiga makofi. Hep hep. Naye anaambia mkewe, tafadhali, siwaambie waache kujenga. Mama akasema a. Sasa akiwa pande ile anauliza, mmenisamehe? Anaishi peke yake. Ukuta ulijengwa na akafungiwa kashuma hapa. Akipita hapo kanawaonyesha wakiwa kwa station. Amepita. Nawekwa mita hapa na aliniambia hawezi kuikata. Hiyo ni chuma ambaye haiwezi kukatika, hata haiwezi kukatwa na mtu. Hiyo ni mita. Hata akikwambia umtembelee iende hivi, within 10 minutes unaona polisi wamefika, umepita. Hapa Uhuru. Oh. Ndio tukienda huko watu wengi wanatuambianga tukienda huko kuhubiri, Wakenya sisi wanakuja, wengi unasikia wakikwambia unikumbuke nirudi Kenya. Na hapa naye unikumbuke niende. Mimi tuko na shida, hauwezi hata kuelewa. Watu wanataka kwenda na wale wanataka kurudi. Hata mmoja aliniambia kuna siku nitajiona Kenya tu nimekanyaga Nairobi hivi. Nikamwambia na hapa mko kwanza huko kiatu unafaa mwezi mzima bila kupangusa, ni safi. Hata chakula ikianguka unaweza kuikula, hakuna uchafu hata kidogo. Gari hazioshwi. Niliwauliza gari zinaoshewa wapi? Wakaniambia ya nini kuosha? Kwanza mmoja aliniambia miaka 10 hajawahi kuosha gari. Na ni safi, maana itapata uchafu wapi? Si mnazionanga zikikuja hapa vile zinakuanga safi, zinaharibikanga tusikisichukua. Tukiguzaguza hivi unaona hata namba zimekwisha, kila kitu imekwisha, maana hapa ni Afrika. Lakini kule ni safi. Na mtu anakuambia siku ile nitajiona Nairobi, nitashukuru Mungu nimwambie asante. Na sisi hapa, pastor, siku ile nitajiona Amerika, nitashukuru Mungu. Ni kama doa, wale hawajaolewa wanataka kuingia na wale wako ndani wanataka kutoka. Tunakutana hapo kwa mlango, naomba nitoke, naomba niingie. Hey. Ni Mungu tu atatusaidia siku hizi za mwisho, kumeharibika. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu alisema siku za mwisho, kama uko na chakula na nguo za kuvaa na mahali pa kulala, ati ufanye nini? Utosheke. Alisema utosheke, maana itafika hapo ya kwamba tumekuwa wengi mpaka chakula tumemaliziana, mpaka wametengeneza ingine ya man made food. Ile hizi kuku zote za broiler ni man made food. Matunda yote haina mbegu ndani, ni man made fruits. Hata kuku kengine nilipewa na mtu nikiwa na njaa sana, sikujua kako na mifupa, nilishughulika nazo zote. Nilirudi kuniambia wapi mifupa? Haya, nikamwambia kalikuwa kametengenezwa na watu hapa, sijui wametengenezea wapi. Unakula yote hausikii mifupa. Na akaniambia hiyo kuku ni ya 1 month. Na kweli watu watatuharibu. Kuku inawezaje 1 month na unakula kuku size hii 1 month? Mpaka ukikula unasikia na wewe umeanza kunenepa for nothing. Sasa hata nimesikia sasa mshahara ingine tunakula hapa city ati ni plastic. Nyinyi mlisikia hivyo? Mpaka mimi na shida za tufanyaje? Halafu ukienda hii barabara ya Ebu, maembe ingine iko hapo.
Ni kama kichwa yangu na zaidi na zaidi. Nilinunua kimaembe mpaka unabeba kama malenge. Na ni maembe. Mpaka nawauliza imefanywa nini? Wakaniambia ni utaalamu. Badala ya kule tu maembe tu twingi tudogo, unatandika kimoja tu mna family mzima. Sasa nimeangalia kule ng'ambo nikaona ya kwamba kwa sababu wamegundua watermelon watu wanakula, wamenunua watermelon pickup inabeba watermelon moja tu peke yake. Wameitengeneza, wameiweka dawa mpaka pickup, hii pickup ya Hilux. Watermelon moja tu unaona imekaa hivi. Mkiwa na harusi watermelon inaletwa tu moja. Mnatandika na mnaiwasha hapo. Mpaka nikawaambia sasa vile tunaenda sio vizuri. Lakini watu wamekuwa wengi, chakula imekuwa kidogo. Dunia inaisha. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi. Na njaa. Ndio hiyo njaa sasa imefanya chakula zitengenezwe. Njaa. Naye kwa sababu ya kukula hizo chakula ni nini kimeongezeka? Kansa. Wakati Kenya hatukuwa tunakula hizo chakula, tulikuwa tunakula chakula original. Mlisikia kansa? Hapana. Lakini sasa baada ya kuletewa hii chakula chap chap, hiyo vitu ya kisasa ya kutengenezwa, sasa lazima kila mtu hapa amezika mtu wao akiwa na kansa. Na ni kansa hata zingine zinaombewa hazikuishi, kwa sababu ni imeletwa na product ya mafertilizer ya kisasa, vitu vingine ambavyo vimeingizwa. Sasa hata zamani tulikuwa tunasema ukule boga, leo watu wanakula boga wanaishika, maana nazo boga afadhali zile za sewage za pande hii, hizo haukufangi, hizo zingine unamea vitu kwa mwili, kitu inanenepa peke yake, zingine zinazima ini yako, ini inakataa kufanya kazi. Naitwa njaa. Nayo njaa ndio imefanya tufanye dhambi nyingi sana duniani. Alafu Biblia inasema kutakuwa na tauni. Of course mliona tauni hivi karibuni, mliona corona. Tauni ni plague, ni ugonjwa hauna tiba. Yesu akasema kabla nikuje kutakuja magonjwa haina tiba, na tumeyaona. Hiyo kansa imekosa tiba. In fact hata ukionekana na kansa leo hakuna dawa, unaenda kushomwa. Na kushomwa si kusema imekwisha kabisa, ni kusema imeuawa hapo, cells hizo zimekufa, halafu inaweza kukaa unasikia inatokea pande nyingine, ama ikakae hapo tu itokee, uambiwe sasa hakuna dawa. Na watu kadhaa wa kadhaa wakisha shomwa na hizo radiotherapy na nini na chemotherapy, mishipa inashikana, damu inakuja inafika mahali umeshomwa, inarudi, unakufa. Inaitwa tauni. Yeah. Na Biblia inasema hiyo itakuwa mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hizo ishara za mbinguni saa zingine hatuzioni na macho, lakini wasayansi ndio wanatuambia kwamba kuna kitu kinaitwa solar flares, yani jua inaanza kukatika kidogo hivi. Hizo sasa ikikatika hivi ikiingia kwa atmosphere inabadilisha hali ya hewa. Ozone layer ile ilikuwa hapa sasa imekuwa depleted, imeisha. Mpaka sasa magari wamesema ya kwamba within the next 5 to 10 years gari zote za diesel zitapigwa marufuku, gari za petroli zitapigwa marufuku. Sasa tutakuwa tunaenda kushaji gari kama mobile phone. Unaenda unachaji gari, alafu ukienda barabara ya Nakuru unapika mahali pengine unasimama, mnachaji tena 1 hour. Ndio ozone layer isikwisha kabisa, maana ikikwisha kabisa tutashomeka mpaka kichwa kinakuwa na vidonda. Ni hayo mambo inaenda, na kama hautaki kuiona ni kuondoka tu duniani, na hauwezi kuondoka bila kuongwa na kitu. Sasa ndio hapo inaletanga shida. Kama tungekuwa unasimama tu unasema nataka kuondoka, unaondoka, watu wote wangeenda. So sasa ukisikia wamesema ya kwamba ati hii moshi imejaa dunia, Yesu alisema siku hizo akikaribia kukuja, siku za mwisho kutajaa moshi dunia. Hii moshi mnaona ni ya diesel. Hii ni moshi ya crude oil ikichomeka. Hii ni moshi ya ile vitu inachomwa ya takataka. Mliona hata wakimaliza karatasi ya plastic hapa Kenya. Kwa sababu moshi ya plastic ikienda hewani haikuishi, inakaa huko, inanyesha ikiwa mvua. Sasa hiyo mvua ikinyesha mnakunywa plastic. Ukisha kunywa plastic Sasa ni kuhesabu siku za kukaa hapa. Hiyo ni cancer direct. Na ndio sasa wakati plastiki imemalizwa Kenya, mvua inaanza kunyesha fresh. Ilikuwa inanyesha mvua inakaa turungi kwa sababu ya plastiki kule zinashomewa, inaenda kule ozone layer. Yesu alisema siku za mwisho zikifika mambo hayo yote itatokea. Unaona mvua imenyesha ambaye ni funny. Mvua inanyesha ambaye ni ya turungi. Na sasa ile imeandikwa kwa Ufunuo, nimeiona kwa news. Imeandikwa kwenye Ufunuo ya kwamba siku za mwisho zikikaribia, kutanyesha mvua ya mawe size ya talanta moja. Talanta moja ni kama kilo 5. Na nimeona kwa news wakituonyesha mji moja kule Europe umenyesha hizo vitu, umeua gari zote magrasi, nyumba zote zimebomolewa, na hiyo mawe ni sign ya kwamba ziko karibu kukuja. Sijui zikikuja Kenya tutafanyaje, lakini hii mambo inafanyika kule typhoon, si earthquake nyingi zinaua watu nini. Sasa hapa Kenya tu ni kutetemeshwa kidogo kwa sababu ya watu wengi kwenda kwa washawi. Tunafanywa hivi, tunaamuka tukiwa tunapigania simu. Mmesikia? Mmesikia? Kule si kupigania simu, ni Mungu niponye. Kwa sababu nao wametupa Mungu bali. Tumeenda kule tumeiba tukipiga makofi, watu wanakuja wanajaa kutuangalia hivi. Wanasema, what are these Africans doing? Tuna worship. Na si hatu worship. For what? Tumeenda na basi kutoka Misri, Egypt. Tumeingia kibasi tukielekea Sinai. Wadada wameanza kuomba. Tulikuwa tunaongozwa na dada, kuna dada mmoja alikuwa kwa hii kanisa anatuibisha nyimbo sana hapa. Sasa ameenda Ulaya. Huyo dada wakati alikuwa kwa hiyo basi ndiye alianza kuibisha nyimbo, akaibisha mpaka roho akashuka. Tukaanza kuomba. Hawa wazungu walikuja wakasema, where is the bishop? Wakaniambia, bishop, waambie wawashe kulia. Tumebakisha kilomita 20 tufike kwa hoteli. Mzungu wa pili akaniambia, na uambie chakula yote ni mimi nitanunua. Nitanunua yote. I don't like to see people crying because of hunger. Na alinunua chakula yote, hatukulipa. Najaribu kumwambia they are not hungry, ananiambia please, please bishop, don't tell us anything. We know what we are seeing. Like that one. Sasa ananionyesha huyo dada. See, very hungry. She will die. Oh my God. Anaambia driver, please, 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 in case, in case. Dying. Na ni kuomba. Tukinena lugha. Huyo mzee alikuwa anafanya kichwa hivi, machozi inamtoka. Hata machozi inamtoka ya kutulilia. Tulipofika aliingia huko alifuruga watu. Mpaka customers wote walitolewa. Watu wanakufa hapa na nini kukula mnakula hapa. Toka kichwa kwa hoteli hapa. Kaona kweli tuko mbali sana. Dunia iko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukihubiri watu wanajua unafanya nini. Kule ukihubiri watu hawaelewi ni kitu gani unafanya. Ukiomba kwa bidii watu wanakuja kukupiga piga hapa. Pole. Saa hiyo unasema wanakuja kupiga piga hapa. We are sorry, we are sorry. Would you like to take ice cream? Lakini kabla verse 12, kabla ya hayo yote hajatokea, watawakamata na kuwaudhi. Sasa hii ni mitume wanaambiwa kabla hiyo mambo itokee. Sasa imetokea. Wakaambiwa nyinyi nyote wanafunzi mtakamatwa, mtaudhiwa, watawapeleka mbele ya masinagogi, mtakuwa magerezani. Wakaambiwa vile watafanywa, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na walipelekwa mbele ya wafalme na watu wakubwa, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Na wakaambiwa wasifikirie fikiria watasema nini wakati hiyo, wakati itafika, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Haya maneno yetu imeanza verse 16 tena. Inasema mstari wa 16 ya kwamba kabla Yesu arudi kutatokea betrayal kubwa sana kwa kanisa. Na hii sasa imeletwa na vile Wakristo wengine katika nyumba ya Mungu wamejiunga na kuabudu shetani. Wengine wamejiunga na kutoa kafara ambazo hazifai. Hata ninasikia madhabahu nyingi zinashinjwa busi ibada. Ati inashinjiwa hapa busi ya umoja. Hizi vitu zote sasa zimefanya shetani apate foothold kwa kanisa.
Na kile kitu kingine kinafanya shetani aingie kwa kanisa ni wengine wale wanaongoza ibada huku, wale wanaongoza nyimbo ni wenye dhambi. Sasa shetani anaingia officially kwa kanisa akisema yule ako pale anafanya afanya, alilala mahali fulani, alifanya mahali fulani, ni msherati, ni mwizi, ni mkahaba. Na sasa kwa sababu ya gift hauwezi kubabanua mtu mbaya na mzuri. Si niliwaambia kule kwetu kijiji, huyu ofisa wa polisi alikuja, anaitwa Umbwa. Askari waliniambia haitagwi Umbwa, lakini naonaga tu ni Umbwa. Ama nyinyi mnaonaga namna gani? Lakini huyo ni ofisa. Ofisa amekuja kwa kanisa kwa gate. Ati anataka kuingia. Anajifuta hivi nyororo na anasema anataka kuingia. Wameita pastor, pastor kuja. Ofisa anataka kuingia kwa kanisa. Pastor anawaambia pana. Hii ni ibada tunatayarisha. Wafanyikazi peke yake ndio wako kwa kanisa. Msiigize umbwa kanisani. Wakasema sasa ofisa huyu ni mkubwa tu kama sisi. Akitaka kuingia mahali hauwezi kumzuia. Tumekuita kwa heshima tukuambie anataka kuingia. Tunatafuta waizi na tumekuja, ametuleta kanisani kwa mlango. Ai, pastor anaangalia kwa kanisa, ni kwaya inajitayarisha. Kwanza walikuwa wanachezewa keyboard na hii kijana anaimba then sings my soul, then sings my soul. Vile wataimba ibada ikifika. Walikuwa wana worship. Ofisa naye amekatalia kwa mlango. Mwishowe walipojadiliana sana, wakakubaliana ofisa aingie. Ofisa alikuja kwa keyboard direct. Ile kijana anapiga keyboard, dakika moja alikuwa chini. Pastor anakuja anaambia, this is my son. Unajua vile tunaitanga watu my son? Ndio siwaitaki my son na my daughter. Munisamehe. Nimejionea maneno. Unaita mtu your daughter alafu unaulizwa unakuwa na daughter za aina hii. My son. This is my son. Hey, hey. Akajaribu kujitetea. Saa hiyo ubwa imemuuma, imemlalia, inakataa kuamka. Ndio iliondolewa. Wakasema sasa hata kama yeye ndiye music sasa imestop, everything has stopped. Lakini wakasema wataenda tu aandikishe ka statement alikuwa wapi, alafu arudi kwa ibada. Hata hapa pastor alienda bana, this is my son. Worship leader. Oi, alipoenda polisi alitolewa simu 16 kwa mifuko. Ameziweka mpaka kwa socks. Kwa hivyo wakati anasema then sings my soul, huko simu zimejaa. Saa hiyo wamama wanafunga macho wakisikia vile tempo inaenda. Hey, my city. Sasa anaulizwa ni za nani? Akasema hizo matatu mnasikia zimnakuwa hijacked. Ni sisi tuna hijack. Mimi ndiye ninaongoza. Lakini kwa sababu niko kanisani kwa keyboard hakuna mtu anaweza kujua. Mpaka unasikia askari wengine wakisema ndio unaona siendangi kwa kanisa. Ni mashaitani inaongoza. Na ni shaitani moja tu, sio nyingi hizo. Si ni moja tu iko kwa keyboard. Mnasemaje? Hiyo ndio shida ya dunia. Pastor mmoja akishikwa amefanya dhambi. Inasema mapastor wote. Akishikwa ndio mimi niliwacha makanisa. Hey, ata huyo mama amewacha bwana yake, ako na mwingine ndio unaona niliwachana na kanisa. Hii statement ni hatari sana. Mtu mmoja akikosea wote wamekosea. Kijana yetu alishikwa hivyo. Wakakuta hata wameua watu kwa barabara. Mpaka mimi nikaanza kushindwa. Hii watu wanajuanga music. Mbona wanakuanga na kaukora? Ama nyinyi mnaonaga namna gani? Ongeeni, ongeeni kidogo, ongeeni kidogo, ongeeni kidogo. Mbona watu wengi wanajua music kwanza wa gitaa? Kaukora kiasi. Mnaonaga hivyo ama ni mimi tu? Mpaka zamani mtu alikuwa anasema, anakuja nyumbani anaulizwa, watu unaolewa, kijana huyu anakuwa ni nani? Anapiganga gita kwa kanisa. Wewe, wewe. Si nisema watu wa gita hapa. Ambia jirani unakuanga hivi ama wewe ni mkora siku ile huko mbele ya watu? Muulize tu. Unaweza kuwa unauliza mkora ingine hapa. Kwanza mimi niliambiwa kuna mkora ingine Inakuja hapa wakati kuna ibada, inaiba vitu hapa kwa ofisi usiku. Imagine. Na watu saa hiyo hapa ndio intercessors wanaomba. Naye anasneak anaingia kwa ofisi, anaiba vitu yetu hapa. It's amazing. Na ukimkuta anakuambiaje? Bwana asifiwe. Hallelujah. Ama akikuona anaanza maombi. Unajua huyo ni mtu anaombea maofisi yetu. Maofisi yetu maifuti na nikuiba anaiba. Yesu alisema kutakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Uliza jirani, umetimisha hiyo unabii? Have you fulfilled that prophecy? Nanyi mtasalitiwa. Kwa hivyo kutakuwa na betrayal kubwa. Watu wanasaliti wale wengine. Ninyi mtasalitiwa na wazazi wenu. Kuna watu wazazi wataonana na wewe kwa sababu ya imani. Wote wakufanyie kitu kitakuletea aibu. Kama leo watu wanasalitiana sana kwenye mambo, mtu akijua siri yako kidogo amepata silaha kubwa, ataonana na wewe mundu kwa mundu. Wa kwanza ukiambia sasa, si zamani wakati tulikuwa unaokoka unasema Bwana asifiwe, nimeokoka, Bwana asifiwe, na nilikuwa kahaba. Amen. Hata ukimaliza kutoa ushuhuda unahagiwa. Leo sema hivyo. Nobody will hug you ever. Hata pastor anakuambia usikaribie, simama hapo. Ule safe. Kumeharibika. Uliza mtu aliye karibu naye, ni vizuri kujua siri zangu kweli? Kwanza ukiambia mtu nilikuwa nimeolewa wiki mbili na nikawasha, sasa niko single, lakini na wewe kupata mtu ni kupanda mlima. Umesema siri zako. Sasa vile tulikuwa tunapeana microphone, hatuwezi kupeana tena. Maana mtu akisimama hapa aseme Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana, ukisema kitu. Kama mama mwingine alienda nyumbani akaambia mume wake, we pastor wanafanya fundraising kubwa Sunday. Wameita wageni wote wakubwa wakubwa. Kumbe bwana yake ni mkora ile kubwa ya Nairobi. Mzee akamwambia mama, na sasa ningependa kwenda kwa kanisa. Mama alisema laba karaba shanta raba. Baba Mungu wa mbinguni nakushukuru. Mama, hey, akalia. Yaani utaenda kwa kanisa siku moja, twende. Akalete karibu na mahali pesa. Na akamwambia mimi nimesikia hiyo kanisa yenu ni mzuri, tutaenda na marafiki wangu wanne. Hata ni mama alikuwa anawapitisha kwa Archers. Wewe Archers, mnajua my husband? Kwa hivyo wakapitishwa na mabuduki na hawajulikani. Wakaenda karibu na mahali mitu iko. Pastor naye hapa ni kushagisa, kushagisa, wakachanga pesa. Zilienda kama umeme. Lakini mzee yule alibaki kwa kanisa, hakuondoka, hata hakuenda, lakini ni yeye. Jioni mama akaenda akamwambia, woi, siku ile tu umekuja kwa kanisa, ndio pesa zimeibiwa. Ndio mzee alimwambia, unafikiria unakulanga nini? Si ni wewe uliniambia mnafanya fundraising, ni mimi niliorganize. Na akamwambia uongee kidogo na wewe tukuweke chini. Ndio mama siku hiyo ndio alijua bwana yake ni mkora. Wale wanatafuta na flying squad. Sasa utafanyaje? Na mimi ninawaambia hapa, uulize jirani, unaweza kuwa mkora, mnakataa. Kwani mkora anajiandikanga hapa mkora.com? Hiyo ni siku za mwisho, usaliti, betrayals. Sasa hata ukipata mtu wa kukuoa, tunakuadvise. Sio zamani wakati wa dada walikuwa wanasema haleluya, ibeni pamoja na mimi nimepata mshumo mzuri. Tuibe na wewe. Kesho utakuta akikwambia nimechange. Sasa mtu ananyamasanga mpaka pastor akuje hapa aseme Bwana asifiwe. Nataka kuwaonyesha watu wale wanaoana Saturday. Ndio haya, haya. Na wameenda safari ya mwaka mzima, lakini tuliwaambia kwa counseling. Leo hata sio vizuri madam kuchukua hii microphone uanze kusema vile bwana yako ako mtamu, wewe utaona vile itaenda. Tell my husband, oh my God, he is a sweet man. Sweet man. Hiyo ukisuguka naye mwaka mzima uko na Mungu.
Na ni wewe ulitangaza. Hata mtoto akiwa mzuri sasa hatusemi. Hata wale mnaposti kwa Facebook unasema my son that has got number one. Wewe ni vile hauelewi. Wewe nyamaza. Hata Jesse hakusema David yako. Ni kuplesiwa, aliplesiwa akasema anakuja kengine kanaitwa David. Wewe unatoa yote. Hata kuna ka firstborn, haleluya, firstborn kuja, we nimekusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa mtoto akiwa na number 1 inabidi unyamaze, maana wasaliti wamekuwa wengi. Mtu akijua siri yako, mtu ajue kasoro yako. Kwanza ukiambia mtu dhambi yako, nilikunywa chupa mbili za bia, eh? Ndio nimeona tu, tuombe pamoja Bwana hiyo ndio itatoka ile kazi unafanya. Na sasa sio kama zamani. Zamani ninakuambia kitu, ukitokea useme niliambiwa, nakuambia sikukuambia. Leo watu wote hapo wako na simu. Wakisikia unataka kutoa story, wanaifinyia kwa back. Inaanza kufanya hivi, recording, recording. Ukienda kusema hiyo maneno anasema mimi si kusema. Anasema ngoja dakika moja. Inafinywa mpaka unamwambia zimia hapo, zimia hapo, zimia hapo. Usaliti umejaa kila mahali. Sasa hata ukienda kwa ofisi si vizuri kusema, maana haujui ni nani anaichukua. Si mnaonanga hata hapa, hata tukienda mikutano kama ya tent meeting, nasikia watu wetu wa security wakitangaza, na tafadhali hii mkutano inanakiliwa na kamera hizi mnaona hapa, tafadhali simeni simu zenu. Lakini wengine hawazimi, inawekwa hapa kama karamu. Ndio unaona anakuonyesha kifua kila wakati, unafikiria kwa nini ananionyesha kifua? Kumbe hata ndiye anarekodi vizuri kuliko sisi. Sasa ukikosea useme kitu, utahukumiwa naye miaka 10 ijayo. Ulisema. Ni kweli ama si kweli? Kumeharibika. Na alisema itakuwa siku za mwisho. People will betray one another. Wazazi wenu na ndugu zenu, jamaa zenu, marafiki wenu, nao watawafisha baadhi yenu. Hata sasa imefika mahali watu wanaua wale wengine na wanaorganize, inaonekana kama si kuuawa. Alisema kutakuwa hivyo siku za mwisho, nanyi mtashukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Wakaambiwa kila mtu atahubiri ukweli, utashukiwa sana. Na sasa unajua sasa Yesu kusema tutashukiwa tukihubiri ukweli, ndio inafanya usikie watu wanakataa kuhubiri ukweli. Wanaifanya vile tunaitanga kwa Kikuyu kushabishura. Kushabishura ni wakati unapika chai mzuri, alafu unaambiwa wageni wamekuwa double, unaongeza maji. Ni chai lakini imefanya nini? Imeshabishuka. Sasa mahubiri iko hivyo siku hizi. Mahubiri genuine ya neno la Bwana, watu wanakataa kuhubiri. Maana unaweza kuhubiri tithe ikwishe, ama uhubiri watu wengine wakwasike. Siku zile nilikuwa na ofisi hapa, nimehubiri ujumbe hapa Sunday, family. Nimehubiri, nimeambia watu kuolewa ni nini, ndoa ya kweli ni nini, ndoa, wale wote wanafanya usherati watafanywa nini, fornicators wote watapelekwa wapi, watu wale wote wameolewa na njia hii. Mimi nimefikiria nasaidia kanisa. Jumatatu Mose amekuja na bunduki hapa. Wapi hiyo kapasta? Wapi hiyo kapasta? Alikuja hapa. Ni Mungu tu alinisaidia. Wakati Sunday nilienda kulala, nikasikia niende nikaone my mother kijiji. Nilikuwa napigiwa simu nikiwa Nyahururu town. Naambiwa uombe Mungu sana, wewe ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Kuna mtu wako hapa na bunduki na anasema kwamba leo hautalala. Nikamwambia msimwambie niko Nyahururu, anaweza kuja. Sasa nikauliza nimefanya nini? Amezunguka hapa. Anasema basi akasema kama hayuko lazima niue watu wengine wamwakilishe. Ndio walimpembeleza mpaka akakubali kunywa chai. Ndio alikuwa anapumua hapo kama simba. Akasema sasa kuna kamusichana. Hiyo kamusichana nimekuwa naye miaka 3. Yenyewe ni kadogo, ni kama my daughter, lakini kananipenda kuliko my wife. Kamekuja hapa sana na ni mimi nimekaleta.
Nimekadrop ndio nizunguke nikachukue nikienda nyumbani. Kukachukua kananiambia Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana na it is over. Akakauliza nani alikuwa anahubiri? Akasema siku hizo nilikuwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Akasema basi you mean sasa hautalala kwangu tena? Akamwambia please drop me at my mother's, nimeokoka, nimewachana na dhambi na ninakuomba kama mtu wa heshima rudi kwa mke wako. Mzee akasema war cry. Asubuhi alikuwa hapa. Sasa anaulizwa ukiua pastor hautafungwa jela? Akasema nitamuua na jiue, kwani ninaishi? Ukisikia idea ya kwenda kwenu, enda immediately. Usikuje kufungua ofi. Mimi kile kiliniokoa ni kwenda nyumbani. Na sasa niliporudi, hao watu kwa sababu ni watu wa kanisa hawakumpeleka polisi ama wapi, walimpembeleza mpaka akasema na kweli hakuna haja ya kuua pastor, maana ni kuhubiri anahubiri. Sasa ndio unaona mahubiri kama hayo nikihubiri, si mnaona kwanza na safari sana. Naangalia hivi, haleluya, kuna kitu nataka kuongea juu ya usherati. Maana unaweza kuongea uzimwe. Mnakumbuka Yohana? Hii music ya ukienda kule Israel tunaonyeshangwa ile music Mfalme Herode aliimbiwa, akasema Yohana kichwa ifanye nini? Ni music ya kutigisa huko nyuma, hii ya twerking. Mama alitwerk anarudi nyuma na ameweka jingles huko chini, akafanya hivi mbele ya mfalme, mbele ya mfalme anaenda nyuma. Hey, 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 hey. Msichana wake akakuja Lifas. Kasichana ndio, unajua kasichana kanafujika sana hapa kwa kiuno. Ndio mfalme alisema wewe kuja hapa, unataka nini? Usifikirie atakaiba hivi, kakipiga makofi atakakienda hivi. Nyinyi mnafikiria ni nyumba kama hizo? Ni Lifas. Halafu kanapiga magoti, kanainua huko nyuma juu. Mfalme anaangalia hivi. Akasema itisha kile unataka. Akaambiwa Yohana afe. The man died. Tunaonyeshangwa hivyo dance kule mpaka unaona kweli kulikuwa kubaya. Na Yohana ni nini alifanya? Ni sermon alifanya. Akasema kuchukua mwanamke ambaye si mke wako ni dhambi. Wewe Herode na ni mfalme, umechukua bibi ya your brother. It is wrong. You should not do that. Herode hakuongea. Lakini bibi ndiye alisema Yohana anataka kuniondoa kwa pesa. Nimeigiza kichwa alafu anitoe. Tutaonana. Msichana akaambiwa, akapewa training ya kutingiza huko nyuma. Na akafungwa hizo jingles huko kwa kiuno. Hiyo ni nyimbo za Misri. Misri ndio wanakuanga na hiyo belly dancing na kutingiza huko nyuma. Akaonyeshwa, akakuja kwa mfalme kama msichana kama inua mikono hivi. We. Kana sukuka mpaka mfalme anasimama. Ah? Oka. Unataka nini? Kaka sema nataka kichwa ya Yohana. Ni mtoto mdogo anataka kichwa cha mhubiri ya kufanya nini naye? Ni nyungu akunywe chai. Na leo ukienda Israel, kichwa hiyo ya Yohana bado iko, wameiweka kwa store na zile ndevu zake ilikaushwa imekaa hapo. Hata hakukufa naye, hakuenda nayo aliyepokufa. Ndio mtuombeage sisi wahubiri, maana kuna mahali tunafika unaona vile watu wamekaa, unakata mahubiri. Maana hautaki shida. Ongeeni dakika moja juu ya hiyo ya mhubiri kushabishura kidogo to avoid trouble. Can you talk to your neighbor a bit? Unaonaje? Ukianza kusema haleluya, kuna wanawake hapa mmechukua mabwana ya wenyewe. We kwanza unasafiri. Mmoja alisikia nimehubiri hivi akaniambia, Pastor Sandy, tumekuwa kule Dagoretti. Nikamwambia na sikuwaona kwa kanisa. Akaniambia sasa unajua huyo pastor, huyo ni pastor mzuri sana. In fact tulimwachia 6 million. 6 million. Na mimi saa hiyo nilikuwa nataka kufuta 60,000.
Ya kulipa ile hall iko pale town. 6 million. Nikamuuliza mwanadada, nyinyi na washirika wa kanisa hii mnapelekea mtu mwingine 6 million hao? Si muniambie vile nitatengeneza kitu kama hiyo. Turaise pesa hizo tununue kiwanja tuache kusumbuka. Akaniambia naye huyo hana utoto kama wewe. Hey. Akaniambia huyo haingilii watu sana ati wanafanya nini na miili yao. Huyo anakupatia freedom. Mwili ukitaka kupeleka kwa brother A, C, B, bora ukuje utoe tithe. Mpaka unasikia kama Sunday uta release watu waambie Bwana asifiwe. Na unajua watu wote wanasikianga kama wangependa kupeleka mwili kwa brother A. Kweli longo? We, kweli longo? Unasikia vile umenyamaza na unajua mwili hii inataka kwenda kwa brother A. Ni wewe unaishika na nyororo. In the name of Jesus, you are born again, kuja. Sasa imagine pastor mwenyewe amekwambia release. Mpaka unasalimia pastor unamwambia I trust umefunguka akili. Niĩ kaidi akionire milioni 6 nginya ũmũthĩ. Mimi mpaka leo sijaona hizo milioni 6. Niliambiwa ninakuanga na wana. Na sio wana. Sasa mkipeleka mili yenu kule mnataka, mtafikaje mbele ya Mungu? Nitasema nilikuwa na wakusanya hapa sadi kufanya nini? Si afadhali singewakusanya? Kwa hivyo ushike hiyo mwili wako na lijamu. Ushike na matamu kabisa. Ikienda hivi unaiambia mbele na mbele. Hata ikikwambia yule ni mnono unaiambia mbele. Na mili, mimi naonanga kama mili haijui kuokoka ni nini. Nyinyi mnaonangaje? Imagine umeokoka miaka 10 na bado mwili inakuambia nyasi ya jirani ni mzuri. Inakuambia angalia vile nyama zake zinakatika akitembea. Mpaka unaangalia mtu hivi, mpaka unatoa kasimu. Na ukirudi kuweka chini unasema haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mili haikuenda mbinguni, mili ilitoka kwa wazazi, ndio haijui mbinguni. Hii mwili yako haijui heaven. Ile kitu inajua heaven ni spirit yako. Hiyo ilitoka kule kwa baba. Inajua mbinguni, inajua utukufu wa Mungu, lakini mwili ilitoka kwa baba na mama, ndio inakwambianga enda direction hii. Maana haielewi mbinguni unasema ya nini? Kwanza mwili kwanza Olympic, mtu anakuwa namba 1 Olympic kwa nini? Kwa sababu ya kujaribu kupeleka mwili juu. Unaruka kuliko wengine. Ni kama unaenda mbinguni, naye mwili inakurudisha chini speed. Maana inakuuliza unaenda wapi huko? Spirit yako ndio inajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini dhambi zote zinakuanga tamu? Ongeeni kidogo na jirani, nimechoka kuongea, nataka kumaliza. Kama dhambi zingewekwa pilipili tungefanya? Lakini zote ni sweet. Sweet. Mpaka ukikaa umeokoka miaka 10 mwili na kukumbusha, kumbuka vile ulienda Mombasa ukasikia sweet. Kwa hivyo utashukiwa ukisimama na utakatifu. Watu hawatakupenda, wataona ukiwa nuisance. Unataka tukae leo namna gani ya mili ndio inataka hizo maneno. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Wakaambiwa na sasa kwa sababu ya kusimama na utakatifu, hata nywele moja yenu haitapotea, mtarudishiwa zote. Hata mkikufa mzikwe, nywele zote mtarudishiwa one, one, one. You will never lose anything hata mkikufa. Nanyi kwa subira yenu mtazipona nafsi yenu. Akasema ya kwamba by patience you will possess your souls. Wadugu na wadada, ile kitu itatufikisha mbinguni ni patience. Washeni haraka na mambo. Wale hamujaolewa, be patient. Washa haraka. Pengine Mungu anakuzuilia kwa sababu hataki usikie uchungu wa divorce. Pengine Mungu anakuzuilia kansa. Kuna kansa ingine inabebwa na men. Na hiyo kansa ni mwanaume anatoa kwa mwanamke mmoja anapeleka kwa mwingine. Tumefundishwa hapa na daktari vizuri. Hizi kansa za cervix, mwanaume hashiki, lakini anabeba Anatoka kwa huyu, anapeleka kwa huyu. Huyu naye anaanza kuwa na hizo kansa za cervix na is a killer, haina tiba. Sasa Mungu ameona unaanza kushikana na mtu nako naye. Hii kuna kamsichana hapa kalikuwa kananiambia, "Pastor, mimi nimeshangaa na hii kanisa. Watu wote ni kama hawataki niolewe. Si wanioe basi." Hata aliniambia hata pastor fulani huyu wetu Sasa ni kama hataki niolewe. Akaniambia si umwambie nioe. Kajua kumeharibika. Nilijaribu, nilijitahidi. Tukienda kunatokea ajabu, kunatokea ajabu. Tukaenda miaka 2. Tukijaribu aolewe. Tunapanga mambo, inafika mahali baba yake anatoa shida. Ikapingwa sana mpaka nikajua huyu ni Mungu anapinga hii kitu akataki. Wakati huyo dada alianza kukataa kukuja kwa kanisa, simuone kwa viti ya kanisa. Aliniambia sasa anakuja kufanya nini na watu hawanitakii mema. Namwambia tukuja tu kwa kanisa ukae chini ubariki. Ananiambia sasa takuja tu siku moja tu. One month anakuja one day. Nilianza kumuona mfululizo, nikamuuliza kwa nini unakuja mfululizo? Akaniambia haujasikia ndugu alikufa. He? Ndio nilienda kutafuta alikufa na nini. Daktari alisema hiyo kijana akizaliwa alizaliwa na ini lake likiwa si complete. Sijui ilikuliwa na nini. Na kwa hivyo daktari akatuambia mtu kama huyo hapitishangi miaka 25 anakufa. So wakati huu wote anang'eng'ana. Mungu hataki awashwe akiwa widow, na yeye anataka kuwa widow. Ukiona Mungu anakataa kitu, washa force. Amen. So kama uko single, be patient. Na kama uko na mzee, hapana angalia wazee wengine wanono hapa kwa ibada. Ama upikie wako anone. Come on. Hey. Sasa unaona haya, angalia biceps. Biceps ni nini? Na hayo watu wengine wako na manyama hapa, msirudi kukuja na shati. Ukaage kama mimi unavaa koti na ingine ndani. Sasa unakuja kuonyeshana hapa hizo vitu nimetaja hapo mbele. Halafu mama mwingine anakuangalia hivi anasema aha, ah, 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 ah. Unajua kake ni mifupa. Na hajui na kako mifupa kana magonjwa mengi. Haya, wacha ni wachana na hiyo mambo, lakini tuwe na subira. Haleluya. Atatuwe na nini? Na subira, na kile Mungu alikupatia utosheke naye. Na nikimalizia, ningependa kuambia Yesu anarudi. Prepare for the second coming of Jesus Christ. Na hakuna kitu kizuri kuprepare kama nikiongea umeona haujakaa vizuri mbele ya Kristo. Kutubu dhambi zako hapa is very good. So ningependa kufanya altar call ya kwanza ya kila mtu ako nyumba hii, akijipima na mita ya moyo yake, anajua yeye na Kristo hawako pamoja, na angependa kutubu dhambi zake, yeye na Kristo wawe kitu kimoja. Huyu ni mtu amerudi nyuma, ni mtu amekunywa mapombe zake, amefanya dhambi zake, usherati zake, na sasa Kristo amekuondokea, roho haiko. Please, kama ni wewe, simama ukuje hapa. Nimekupea heshima ya number 1. Maana leo Bwana ameniambia kanisa hii imekuja watu 65 ambaye hawajui. He doesn't know them. He doesn't know these people. Ananiambia waambie siwajui. Na watu 65 ni wengi. Nimekataa kuitana altar call ya kuombea watu anointing. Nimesema watu hawa, Kristo akikuja leo watalia sana, maana wengine wamesoma ibada zote tatu kutoka asubuhi. Wengine wamekuwa kwa kanisa kila Sunday. Wengine hata kesha anakuja anaisoma yote mpaka asubuhi, lakini jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nauliza kama ni wewe, usimame ukuje hapa na Mungu atakupokea. Yaani sina kitu ya kujitetea, nakuja kwako tu kwa sababu ya damu. Sina kitu naweza kujitetea naye. I repent my sins. Every backslider in this house, please come.
Every non-believer in this house, please come. Hata kama umeshijia shetani mwenyewe, kuja utubu dhambi zako. Hata kama wewe una heshima sana kwenye ulimwengu wa giza, it is time to come to Jesus without one plea, but that his blood was shed for you. There they come, there they come, there they come. We give you glory, praise and honor. Makasaraba kanta raba shanda raba kanda raba zika. Makashereba kanda raba zinda raba kanta. Makasikere karaboshinta. Lord, we thank you for the Holy Spirit. We thank you for mercy. We thank you for truth, Lord. Johnny, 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 Johnny. Wachana na dunia, wachana na shetani. Mwambie sasa nimekushinda, mimi naenda kuokoka. The Lord will change everything that is in your life. Who else is coming? If your name is not written in the book of life and you know it, please come. Hiyo mwanaume alikusaidia kupangusa jina lako kwenye kitabu cha uzima. Sasa ni wakati wa kuirudisha, and you take a firm position in your life. Tafadhali kuja hapa. Kuja utubu dhambi zako. Mwanamke ndiye alifanya msaidiane kutoa jina lako kwenye kitabu cha uzima. You have an opportunity to change this before the trumpet sounds. Leo parapanda ikilia, you will not change this. Amen. Come brother, come brother, come brother. Come brother, thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka ukumbukange December ya 2025, you gave your life to Jesus. December 2025, you told him, I need thee, Lord. I need thee, Lord. Nani amesalia? Nani atasema hakusikia mwito huo? Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa watu hawa. Kama kuna mwingine amebaki, Bwana, mulete hapa. Wewe ni Mungu na neno lako ni la kweli. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wale wote wako online wanatazama wakiwa nyumbani, wakiwa kazini, if you feel that the day has come for you to give your life to Jesus, inua hiyo kamkono ka cyber kako hapo tu, nitakaona, and receive Jesus as your personal savior. Please inua mkono, ninaangalia saa hii, ninaangalia social media hapa ya Facebook na ya YouTube. Kama wewe unataka kuokoka, inua just one hand. I will see it. Wale wanaweka mikono nyingi, one only, one only. Ndio nijue ni wewe wa kuokoka. Na ninawaambia watu wameokoka online. My goodness, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwa Yesu hakuna distance. If you repent your sins, yeah, I see them, I see them. Inamisheni uso wenu nyinyi mko hapa mbele na nyinyi mko online mnaniendelea kuniandikia, useme hii maombi nyuma yangu. Ambaye ninaongoza hao watu waseme, semeni nyuma yangu. Bwana Yesu, siku hii ya leo nimekata kauli kuokoka. Nimewachana na dunia, nimewachana na dhambi, namkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dhambi zangu ni nyingi, lakini naomba nisamehewe. Naomba nioshwe na damu iliyomwagika msalabani ya Yesu Kristo, inisafishe, initakase, initayarishe. Akikuja akute niko tayari. Jina langu sasa liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wacha tuombe kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu, Leo ni wakati wako wa kuleta watu kwako, maana ulisema hakuna mtu anaweza kukuja kwako wewe ukikosa kumvuta. Hii watu ni wewe umevuta, na ukasema watakuja kuokoka leo, na ukanipa ujumbe wa siku za mwisho. Wabariki Baba, naomba huruma juu yao, majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, na shetani asiwaangushe tena, wasimame imara, maana siku zimefika. Hata wakichukiwa wasimame imara, maana siku zimefika. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Mungu awabariki, muendelee kukuja kwa kanisa. Sasa unaamka usiku unaomba. Hapana lala usiku wote, amka usiku saa 6 ya usiku, saa 9 ya usiku, omba, umwambie Bwana shida zako. Sasa umejiseparate na watu, you have become different. Mungu awabariki.